Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya jarida, tukiendelea kuangazia matukio ya wiki, ikiwa kwa hivi sasa tutazungumzia ama kujadili mabadiliko katika idara ya jeshi. Hapo jana uteuzi ulifanywa na Rais William Ruto na walioteuliwa ikiwa ni pamoja na mkuu wa majeshi wameweza kuapishwa hii leo. Meja Jenerali Fatuma Gaiti akateuliwa na pia ameapishwa kiapo hii leo kuwa kamanda wa kwanza mwanamke wa kikosi cha wanahewa. Hii inamaanisha nini? Tukianzia na wewe Gibson.
Kulingana na mimi, I think ni pongezi sana kwa Fatuma na Wakenya wote wa jinsia ya wanawake, kwa sababu hii ni ile ku break glass ceiling, kwa sababu hatujakuwa nayo, na hata sidhani Afrika unaweza kuwa na makomanda wanawake katika ile kitengo, na ni kile kitengo cha fighter jets za Air Force. So ni kitu ambayo ni tunafaa kufurahikia, tuweze kumpongeza kwa sababu na pia tupongeze rais kwa kufanya ile deliberate decision ya kumappoint, kumpromote na kumappoint, kwa sababu inaonyesha kwamba rais ako na imani katika jinsia ya wanawake, na kama mtu amehitimu atapata cheo ambacho anafaa.
Kuwa na imani naye.
Na wale wanawake pale nyumbani ambao kidogo wanakuwa na jinsi kuna mahali mwanamke hawezi fika, sasa wameona unaweza fika kila mahali, hata kukuwa komanda wa jeshi utakuwa, hata kukuwa rais utakuwa.
Kuna mwelekeo sasa, kuna matumaini atakuwa rais.
So I think ni bold statement kwa ile gender inclusivity. Ya pili ni kwamba rais pia tumemwona kuwa akiwa na ile kufuatilia ile ratiba ambayo iliyokuwepo kwamba hakuna wakati wowote kutakuwa na vacuum katika ile uongozi wa jeshi la Kenya, ama ni nani anafaa kukuwa mwanajeshi mkuu ama kuwasimamia wale, ama hii wanaita CDF, kwamba kuna ule mpangilio wanaweza kupokezana vijiti katika zile vitengo tatu za jeshi ambayo ni wanahewa, wanamaji na wale wa ardhi. So amefuatilia hiyo, hajataka kuharibu huo mpango, ameufuata huo utaratibu, na tunampongeza kwa hilo, kwa sababu rais ni rais.
Amefuata utaratibu.
Unajua ile Tonje rules ni ile gentleman's agreement, sio kitu ambayo iko codified kwa sheria. So unaweza ikaidi, but rais ameweza kuifuatilia kuonesha ile historia njema kwamba pia naye anaheshimu huo utaratibu uliokuwepo, na hiyo ina ensure peace. Unajua kama majeshi yenu hawana amani, kama ilikuwa ikuwe wakati ya Air Force muenda kupea wana ardhi kidogo, wataona sisi umetuona vipi? Sasa italeta hiyo shida, na hakutaka kuleta hivyo, na ile inamaanisha kwamba ile decision making ya National Defense System ama National Defense apparatus ya Kenya iko sawa, na ni watu ambao wanapenda amani ili tuweze kukuwa na amani katika taifa letu. So kulingana na mimi ni kitu ambayo tunafaa kufurahikia kwamba kuona mwanamke ameshika usukani katika Air Force, na tutarajie mema, but pia ni kumuhimiza kwamba zile ndege wanatumia wale wanahewa wazifanye zile marekebisho kidogo, ili zisije zikawa na dosari ama wanunue vifaa zingine, kwa sababu fedha, kama kuna kitengo ambayo inapewa fedha mingi ni jeshi, kwa sababu pesa zao huwa haziangaliwi hata, but wacha sifanye kazi mzuri, tusienda kulose zile wale wanajeshi wetu kwa mitafaruku kama hii ambayo tulimpoteza aliye mwenda zake Ogolla.
Kwa sababu hata kuna baadhi ya viongozi na wanaharakati wamejitokeza waziwazi kukashifu hali ya hizo ndege ambazo zinatumiwa hata kwa hivi sasa na viongozi wengi. Haya, Mark, tukisalia kwako, huu uongozi ikilinganishwa kutoka wakati David Ogolla, Francis Ogolla alipoaga dunia na hadi sasa, muda ambao umeweza kutumika hadi kumteua na kumwapisha ni muda uliostahili ama imechukua muda kabla ya kupata kama mkuu mpya?
Haijakuwa ati hakuna muda ambao umewekwa kisheria, na pia haijakuwa vacuum kwa sababu Jenerali Charles Muriu Kahiriri amekuwa acting. Kwa hivyo hakujakuwa na vacuum katika nafasi hiyo ya mkuu wa majeshi. Kwa hivyo si ati ilikuwa haipo, hakuna mtu amekalia hiyo ofisi. Na kama vile Ndugu amesema, rais ameweza kufuata ule utaratibu vile uliokuwa umepangwa, na kwa sababu kulikuwa na hisia tofauti tofauti na Wakenya wengi keyboard warriors walikuwa wameanza zile conspiracy theories.
Na Kenya ni wepesi wa kukashifu.
Yeah. Mwingine alikuwa ameandika mahali fulani akasema wanataka kucheza kama kufanya ile kitu. So the implication ni kwamba kuna mtu anaenda kudalalishwa. Lakini rais hajafanya hivyo kwa sababu ndio sababu jeshi ya Kenya ni mojawapo ya jeshi ambayo iko na nidhamu kuu sana, sio tu Afrika bali ulimwenguni kote, inaheshimika, ina heshima zake.
Ina heshima zake.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hiyo, mtu ambaye anastahili, mtu ambaye anahitimu anapewa kuhudumu, haijalishi huko hakuna mambo ya ukabila na hakuna siasa.
Hakuna njia za mkato.
Na marais wetu licha ya changamoto nyingi wamekuwa nazo, wamehakikisha kwamba wanajaribu ku maintain hiyo discipline katika jeshi na kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitimu wanapewa. Kama kwa mfano vile umemtaja huyo mama Fatuma Gaiti.
Fatuma Gaiti
Huyo mama amehitimu na alistahili kupata hiyo nafasi, na inatia motisha mtoto yoyote wa kike kule nje anajua, ajue kwamba hii Kenya hii, ikiwa wewe utakuwa discipline na focus kwa maisha yako, haijalishi wewe ni mwanamke au mwanaume, mahali pale ambapo mwanamume anafika, wewe pia unaweza fika. Unaona, kwa sababu kuwa kamanda wa kitengo cha jeshi sio rahisi, na kwa mtoto wa kike hiyo ni mafanikio makubwa na motivation kubwa sana wao pia kujiamini kwamba hata wale wanaohudumu katika jeshi, wale wa kike, jinsia ya kike pia wakiona huyo Fatuma vile amepata hiyo nafasi, hata hao wakiwa pale watahudumu wakiwa na ujasiri, wataendelea kujijenga na kujiendelesha wakiwa najua ikiwa Fatuma ametoboa, hata mimi naweza.
sio rahisi, ni mafanikio makubwa. Kata mimi nitaweza, bora natia bidii.
Hawezi kusema hii ni kazi ya wanaume tu, sisi tunajua historia hapa inajua tu ni wanaume, sisi wanawake hatupewi nafasi, lakini imewapatia nafasi na hiyo imefungua mlango kubwa sana kwa wanadada kuweza kupanda katika ngazi, katika sehemu nyanja tofauti tofauti za uongozi wa taifa.
Tujiamini. Kwa hivyo tusijifungie.
Hapana.
Wanadada, tujiamini, tujitume.
Hapana.
Aya, muda unaendelea kutupa kisogo.
Hapana.
Kwa hivi sasa tuangazie hili swala lingine la masaibu ya waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hapo jana wabunge walipitisha hoja ya kumtema nje. Ikiwa ni wabunge 149 walipiga kura ya kuunga hoja ya hiyo hoja kumng'atua, na kwa hivi sasa hatima yake iko mikononi mwa ile kamati ya wanachama 11 ambao wana siku 10 kufanya uchunguzi na kutoa ripoti yake kwa bunge.
Ile kamati.
Masaibu yamekuwa ni mengi ama changamoto zimekuwa zikijitokeza ni kadhaa katika Wizara ya Kilimo, lakini swala hili la mbolea gushi limekuwa ndilo sugu zaidi. Wakulima katika maeneo mengi walilalamika, tulinunua mbolea katika magala ya NCPB, lakini mbolea yenyewe haikuwa mbolea, yalikuwa ni maajabu ndani ya gunia kama mbolea. Tatizo sasa, iwapo wakati hizi changamoto zilipoasha kidole huyu waziri, kwa sababu ndiye waziri katika Wizara ya Elimu, katika Wizara ya Kilimo, alifaa kujiuzulu ama asubiri tu haya masaibu ambayo yanamwandama?
Agnes, hii ni Kenya. Kenya watu huwa hawajiuzulu. Kenya lazima mtu abanduliwe kutoka ofisini. Hii ni Kenya.
Cha lazima.
Lakini wakati nilipokuwa hapa hapo mbeleni karibu majuma mawili, wakati masaibu haya yalikuwa yanaendelea, kulikuwa na ile tetesi kwamba rais alikuwa amesema hata yeye hajui. Nikasema kwamba ilikuwa haipaswi, yeye ndiye anafaa kuwa mtu wa mwisho kusema kwamba hajui chenye kinaendelea katika wizara yake, because the buck always stops with the leader. Na rais amempa kazi kusimamia wizara ya ukulima, ya kilimo. Rais hawezi kuja kuzungumzia maswala ya mbolea, ni yeye ndiye amepewa hiyo kazi, yeye ndiye anafaa kujua. Na kumbuka kwamba nilisema hivi kwamba wale wote ambao wanafanya kazi katika NCPB ama idara zote katika wizara ya kilimo wako chini ya waziri wa kilimo. Iwapo kuna jambo lolote linatokea katika idara zao, Rais anaweza kuchukua simu na kupigia CEO na kuuliza ni nini hii nasikia, na kuambia waziri, nakupa masaa 24 ama 48 uniletee ripoti, comprehensive report, kwa sababu pale NCPB wanajua ni nani alileta mbolea gani, nani alileta batch gani. Hakuna kile watasema tu ati sisi tuliitisha tu watu wakakuja na malori wakapanga wakaingiza.
Hatujui hii ilitoka wapi ikaja.
Wanajua ni nani alileta gani, ni nani alileta gani.
Kwa sababu kuna zile rekodi.
Exactly, rekodi ziko, inventory ziko. Kwa hivyo hakuna vile mtu wanaweza kufanyisha Wakenya PE waseme oh, hii hatujui ni nani, hii ni nani nani. Kwa hivyo hapo ilionyesha kwamba kuna jambo ambalo limetukia ambalo halistahili, na waziri kuna uwezekano mkubwa kwamba alikuwa anajua chenye kinaendelea, na hilo silo jambo nzuri, kwa sababu jambo lolote ambalo linagusia ukulima katika taifa hili, kwangu mimi ni jambo ambalo linaathiri usalama wa taifa. Kwa sababu ukiangalia mataifa yote, unakumbuka the Middle East Wave ile ilianza na Hosni Mubarak, ilianzia nini? Mambo ya chakula. Nini ilitoa Omar al-Bashir Ethiopia, ni Sudan? Ilikuwa bei ya mkate, chakula. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linagusia ama inaathiri ama uwezo wa taifa kujimudu ama kuweza kujitosheleza na kulisha wananchi wake ni jambo ambalo linafaa kuchukuliwa kama ni jambo la usalama wa taifa.
Na kujitosheleza pia.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaweza kufanya kitu ambacho inaweza kuhujumu kujitosheleza kwetu sisi kama taifa, kulisha wananchi wetu, huyo mtu ni sawa na yule muuaji, inafaa kuwa capital offense. Kwa hivyo yale ambayo Linturi yamempata, japo ni ya kusikitisha, anafaa kuchukua responsibility hiyo tu, kwa sababu ni yeye, imepatikana yeye akiwa ofisini. Ni kama bawabu akiwa pale kwenye lango, alafu kutokee na wizi kwa boma, aseme boss, sikuwa, nilikuwa nimelala hata sikuona, sikuwa, nilikuwa nimesinzia sikuona.
Nilikuwa nimesinzia, labda walipitia upande mwingine.
Hapana, always yeye anakuwa wa kwanza kushikwa, kuenda kuweza kuhojiwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa in charge ya security ya boma. Hata akisema boss, unajua sijalala siku mbili, mtoto wangu alikuwa mgonjwa, nilikuwa nimetoka tu hospitali, kausingizi kalinichukua hapa. Hakuna kitu kama hicho. Wewe ambaye umewekwa kusimamia idara fulani, lazima uwe macho na uwe tayari kuwajibika.
Aya, Gibson, sasa muda umesonga kweli. Kuhusiana na hilo huenda labda kamati kulingana na ripoti yake huenda itamuokoa ama labda huenda itamsulubisha. Tunatarajia kuona. Je, iwapo labda kamati kuna uwezekano inaweza kamuokoa?
Kuna uwezekano kwa sababu unajua ile kamati sasa itakuwa inakaa katika ile capacity ya quasi judicial, ni kama koti, nachukua evidence kujua ni nani alihusika wapi na nani hakuhusika wapi, ndio baadaye waweze kufanya ile judgment, uandike ile ripoti ambayo itasema kwamba kulingana na sisi tunaona uzito umelalia waziri ama hujamlalia. So hiyo ni jambo ambalo kidogo tutangoja tuone, but kulingana na yale ndugu yangu amesema ni kwamba waziri alipatikana amelala na kuna mchezo pale, kuna mchezo umeingia katika ile wizara, na hata ukimuona vile akiongea yale matamshi yake ni hata akiwa katika anajaribu kuwarn wale members of parliament kwamba hakuna kitu kama hicho, na mpaka akaletewa gunia pale akaambiwa, ndiye akaanza kusema oh, kama ni hivyo hii yenyewe hii si ukweli, but na akaanza kukuambia msianze kusema ni fake, ni substandard.
Hata wakati alipokuwa mbele ya bunge.
Sasa kidogo unaanza kushangaa ni mchezo ni nini? So
Na wakati huo mkulima anasema kwamba hata afadhali badala ya kununua wangetuambia tufagie mazizi.
exactly. Sasa waziri, ikiwa wewe ndio unafanya miereka na kufanya visanga katika hata ile discussion pale parliament, inaonyesha kwamba ni waziri ambaye kidogo hana nidhamu, ni waziri kidogo ambaye ajiheshimu, ni waziri kidogo ambaye analala kazi. Na niwie radhi kwa kutumia hayo maneno, but kulingana na mimi nimetoka pande ukulima unafanyika. Naelewa kwamba ukulima usipokuwa sawa kuna watu wanaumia, kwa sababu Wakenya ni maskini.
Na serikali iwezi wasaidia Wakenya wote. Wakenya hujisaidia kwa kufanya ile ukulima ndogo ndogo, ile inaitwa subsistent farming.
Na pia uchumi wa taifa unategemea pakubwa sekta ya kilimo.
Na pia uchumi wa taifa unategemea hiyo subsistent farming. Watu watoe ushuru, watu wapeleke watoto shule, watu waweze kujitibu nayo, watu waweze kujinufaisha kwa njia yoyote ile. Sasa ikiwa unapiga huo ukulima, unapiga Mkenya wa kawaida, ambapo kukiwa kama maghala ya serikali ndio wanauza ile mbolea ambayo ni gushi, kumaanisha kwamba serikali pia imeleta mchezo kwa kasi, kwa sababu ile kazi ya serikali ambayo iliyopo madarakani ni kuensure kwamba kila kitu ambayo inaenda kwa mwananchi ama kwa vile vitu ambazo ni nguzo muhimu katika uchumi wetu ni vitu ambazo wanaziangalia kwa makini. Na kidogo huu makini hatujauona katika ile wizara ya ukulima, na ni jambo ambalo linasikitisha kila mtu. Na ni jambo ambalo kidogo vile ndugu yangu amesema kwamba ni jambo ambalo ni la kiusalama, kwa sababu ile revolution ambayo tunajua historia duniani mzima ilifanyika juu ya chakula, the French Revolution.
Haya.
Wananchi walisema kwamba kama hamwezi tupa chakula, sisi hamna haja mkue watu ambao mnatutawala. Sasa kumaanisha kwamba hiyo ni kitu ambayo ni muhimu kabisa kabisa.
Haya, nasikia mwelekezi anatupa kipenga. Sekunde 5 tu. Haya, haya.
Na kile ningependa kusema kwamba na mimi nina imani kwamba kwa sababu rais ameweza kuzungumzia hili jambo mara mingi, na imani kwamba rais anaenda kuchukua hatua ambayo inastahili kuadhibu wale wote ambao wamehusika.
Asante. Aya, asante. Muda kweli umesonga, tunaenda hata zaidi ya muda wetu. Asante sana Mark pamoja na Gibson. Bila shaka mtazamaji, wamekuwa ni wageni ambao wamezungumza vizuri kuhusiana na matukio makuu ya wiki. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa kutoka mwendo wa saa 5 kwenye yanayojiri na hadi sasa kwenye jarida. Nasema asante sana pia kwa wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.